Na karibu tena tuweze kuendelea na mada hii ni Sema na Citizen. Tulikuwa tunazungumzia swala nzima la ugavi wa rasilimali ama rasilimali ya taifa, na ile ugavi wa hii rasilimali haswa ikiwa imeleta msuko mkubwa sana wa masuala ya ugavi wa fedha, ikiwa katika mfumo wa kufuatilia ardhi ama kufuatilia wale wananchi ambao wanakaa ile sehemu ile. Na hapa nilipo ni katika kaunti ya Meru ambapo ninaungana na basi na viongozi hapa, na mmoja kwa wale viongozi basi niungane na mmoja wa washauri wakuu katika serikali ya kaunti ya Meru tuweze kusikia labda hisia zake ni gani. Labda karibia hapa, tunapozungumzia swala zima la ugavi wa rasilimali ya kitaifa, nyinyi kama kaunti ya Meru, labda ni mfumo gani mnahisi kwamba kwenu unafaa zaidi na fedha ziweze kufikia mwananchi na maendeleo kwa zaidi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Gideon Kimathi, Economic Advisor Meru County. Na sisi ile kitu inatupatia motisha sana ni ile katiba ya Kenya ambayo Wakenya wenyewe walijipatia mwaka wa 2010, na hii katiba ilisema tulete ugatuzi. Ni ile tunasema ugatuzi wa pesa ikuja mashinani. Na ukiangalia vile watu wanaendelea kuongea nchi hii ni kwamba bado kuna tashwishi, bado hatujaridhika kwa sababu ule mgao wa kitaifa unaonekana haufiki mashinani kwa kiwango ambacho kinafaa kufika, kwa sababu huwa tunasema functions, resources for functions. In the same way, sisi tunasema money should be allocated according to the population of each and every area, kwa sababu ugatuzi umekuja kupatia wananchi services hapa mashinani kama maji, barabara, stima, mambo mengine kama hayo. Lakini hizi services zinapatiwa wananchi ama watu. Kwa hivyo lazima ucalculate the number of people in a certain region, alafu upatiane mgao wa kitaifa kulingana na wananchi ambao wako, na ni ile tunaita one man, one vote, one shilling. Kwa sababu kama hapa kwetu Meru, Mheshimiwa gavana wetu Kawira Mwangaza anaangalia kila ward kwa mahitaji yake, na pesa yenye anapatiwa ni pesa kidogo sana. Unaangalia kuna kaunti zingine ndogo wanapata mgao kubwa sana na wana watu wengi. Ukienda huko unakuta watoto wao wanaweza patiwa bursary ama wanaweza patiwa scholarship ya 100,000 per student. Lakini ukiingia hapa kwa Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza unakuta kwa sababu watu wake wanafunzi ama watoto wenye wanahitaji support ni wengi sana, na pesa yenye anapata ni kidogo sana. Hauwezi patia mwanafunzi scholarship hata ya 20,000. Na hata wajumbe wetu kuna shinda mingi sana. Unakuta constituency iko na voters 130 kama South Imenti, na ile pesa ambayo anapatiwa ya kupatia wanafunzi bursary inakuwa ni the same na zile constituency kana watu wadogo. Kwa hivyo unakuta constituency moja itapatia scholarship katika NGCDF inapatia mtoto kama 50,000, lakini kwetu hapa Meru na kama South Imenti kule nimetoka, unakuta mtoto anapatiwa 3,000. Na kwa hivyo hapo hakuna usawa, na ndio maana sisi tuna push na tuna support 100% pesa igawe kwa ule mfumo mpya wa one man, one vote, one shilling, ndio si kila mtu asikie ako Kenya na kuna uhuru, kwa sababu hatuwezi kuwa tunatoa taxes lakini hatupati kiwango kama ile sisi tunatoa. Asante.
Shukrani sana. Labda kwa kifupi kabla tuweze kwenda kwa mwakilishi wande atupe taswira kamili. Kwa kifupi tu kwako, labda unahisi kwamba ni vipi kuhakikisha kwamba fedha na rasilimali zinafikia katika mashinani na kwa mwananchi moja kwa moja?
Okay, asante sana Bwana Gregory. Kwa majina mimi naitwa Lawrence Mutwiri. Mimi ni mshauri wa governor hapa Meru masuala ya siasa. Nataka niseme kwamba ukweli ni kwamba ugavi wa zile rasilimali hapa Kenya asiko sawa, maana kuna kaunti ambazo idadi ya watu ni tofauti. Kwa mfano hapa Meru tuko zaidi ya registered voters zaidi ya watu 700 ukilinganisha na hapa Isiolo ambao ni chini ya 100. Mi naomba ikuwe ni one man one vote one shilling, ndio kila mmoja wetu katika jamii ya Wakenya aweze kufikiwa na zile resources ambazo serikali tungetaka ipeane hapa kaunti yetu ya Meru.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Labda tuweze pia kupata taswira kamili labda ya ile mwakilishi wande ambaye atueleze kwa labda kwako tunapozungumzia masuala nzima ya ugavi wa rasilimali na ile kuhakikisha kwamba zile fedha zinafikia mwananchi. Kwako labda taswira iko vipi?
Asante sana, mimi naitwa Wakenywa Muna, mwakilishi wandi wa Nyaki Mashariki.
Shukrani kwa kuleta huu mjadala wa one man one vote one shilling. Ni mjadala ambao nitaunga mkono kikamilifu, kwa sababu ukiangalia kama eneo ninalowakilisha la Nyaki Mashariki ni eneo ambalo linawakilisha 40, 42% ama asilimia 42 ya eneo lote la bunge la North Imenti. Ni kusema kwamba tukipewa rasilimali sawa na wodi zingine ambazo ziko katika hii eneo la uwakilishi bunge, sisi tutakuwa nyuma kidogo, sababu tunatumia pesa kidogo inafikia mwananchi pesa kidogo. So huu mjadala naunga mkono kikamilifu, na pia nimekuwa na rafiki wangu ambaye amefanya kazi mini pande za gatuzi la Marsabit. Aliniambia wakati wanapeana bursaries kwa watoto, utakuta kwamba mtoto wa Marsabit anapata 20,000, 30,000, 40,000 kulingana, kwa sababu wale watu wako katika lile eneo ni watu wachache. Lakini ukija hapa Meru tuko na population ya zaidi ya milioni 1. Ukienda kupatiana basari kwa watoto ambao wako katika eneo la uwakilishi wandi ama uwakilishi bunge, utakuta kwamba ile pesa unapatiana kidogo kidogo, sababu watu ni wengi, na pia hauta succeed kupeana kwa watu wote ambao wako katika lile eneo la uwakilishi wandi ama uwakilishi bunge.
Labda swali tu, huenda ikawa labda watu tukasema bado tunafuatilia labda ile idadi ya watu, lakini huenda ikawa yale maeneo ambayo yana upana mkubwa, basi huenda kwa yanahitaji labda masuala kama ya barabara, labda stima, huenda ikawa inahitaji kwamba inahitaji kwenda safari ndefu na inahitaji rasilimali nyingi zaidi. Labda swala kama hili pia ni jambo ambalo labda unahisi kwamba pia ni la kuzingatia.
Tukipitisha huu mjadala, sababu najua utapita tu, sababu eneo la Mlima Kenya liko na watu wengi, kura nyingi, lakini sisi ndio tuko disadvantaged. Tutapitisha huu mjadala na ukipita tutaweka formula ya kusimamia maendeleo, ni pesa gani inafaa kwenda kwa maendeleo ikiangalia land size, na tutaweka pia ile formula itaangalia idadi ya watu, sababu watu ni one factor na pia eneo ama land size pia ni another factor. Zote ziweke pamoja, ikuwe sasa inasaidia yule mtu akona eneo kubwa la wakilishi wandi ama wakilishi bunge na yule ambaye anawakilisha watu wengi katika eneo lake.
Naam, shukran sana, shukran sana. Mwananchi, labda kwa sekunde 30 peke yake, kwako lipi lifanyike kuhakikisha kwamba unafikiwa na maendeleo?
Asante sana bwana Gregory. Nashukuru sana kwa majina naitwa Victor Gitari, mkaaji wa maeneo haya ya Meru. Nashukuru sana kwa mjadala ambao unaendelea wa man vote, one man one vote one shilling, kwamba naisupport kabisa, kwamba sababu hiyo pesa ikifikia mwananchi mashinani, at least maendeleo inaweza kupatikana kwa haki na kila mtu anaweza kufikiwa na maendeleo na kazi inatendeka kwa urahisi na zote tunafikiwa na maendeleo na tunajihisi kama Wakenya.
Naam, shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante.
Basi kama ulivyosikia, basi kutoka kaunti ya Meru ni swala nzima la ugavi wa rasilimali za kitaifa kuhakikisha kwamba mwananchi anafikiwa na pia maendeleo yaweza kufika katika zile sehemu, ikiwa ni kuzingatia yule idadi ya watu ama kuzingatia idadi ama ile upana wa yale maeneo. Kutoka hapa kaunti ya Meru niweze kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Na mkiangalia katika Gregory alivyokuwa anazungumza, wananchi kule wanakubaliana kwa 100% na matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa hiyo wanasema kwamba ni sawa, kwa sababu wanasema ukiangalia hata ikija katika masuala ya basari, mtoto wale ambaye wako katika maeneo ambao ni wachache anapata pesa nyingi, wale ambao ni wengi inabidi zigawanywe kwa watu wengi. Kwa hiyo wanahitaji pesa nyingi ndio wao wapate kima sawia na chakula. Viongozi wangu hapa naona wote wataka kuchangia, lakini nitawaambia wasubiri kidogo nielekee pia Samburu tupate maoni Samburu. Nikirudi hapa niwape nafasi waweze kuchangia. Kwake Boniface Barasa, tuwape mengi kuhusiana na kinachoendelea Samburu kwa sasa.
Rashid Abdalla, ni mdahalo unaozidi kutokota katika siku za punde tangia matamshi yake naibu rais Rigathi Gachagua kuwataka ama kupendekeza kwamba mgao wa mapato uweze kuzingatia idadi ya watu bali si ukubwa wa maeneo, ili kuona kuwa maeneo yaliyo na idadi ya juu ya watu ama wingi wa watu yanapata mgao wao kulingana na idadi mahususi ya maeneo hayo. Ni hali ambayo imezidi kuibua mihemko aina yake, hisia mseto, hisia kinzani kutoka kwa wafugaji, hususan wakazi wa maeneo kame nchini, maeneo yaliyo na idadi ya chini ya watu. Tunasema na wakazi hapa. Wewe binafsi maoni yako kuhusiana na matamshi yake naibu rais Rigathi Gachagua na mdahalo huu wote ni upi?
Kwa majina anaitwa Elijah Lemashokoti, mimi ni mkaaji wa Maralal. Katika yale matamshi ambayo ya naibu rais haikutufurahisha kwa sababu sisi wa Kenya, sisi wote tuko nchi moja.
Na kama vile tumesikia vile ati pesa ikuje kwa counties kama iko tofauti tofauti, hiyo haitawezekana hata kwa katiba. Kwa hisia yangu mimi mwenyewe, hiyo isitishwe. Kama ni pesa mgao igawanywe kulingana na vile sisi tuko kama kaunti 37.
Walipofanya census, watu wetu wengi walikuwa kule wakifanya malishoni kule, hawakufanya. So ningeomba wagawe pesa kulingana na ukubwa wa kaunti.
Naona ni mgawanyiko la taifa, ama amekuja kutufanya ya kwamba kwa sababu kiongozi halisi ambaye tumemchagua tukiwa sisi wote angestahili kuzungumza matamshi kama haya, maana ni kama anaegemea upande mmoja, kwa sababu tunapoangalia sana sana anazungumza juu ya mlima na anasahau ili hali Kenya ni kubwa kushinda mlima. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba jambo ambaye Gachagua mwenyewe angeweza kujua, yeye ni kiongozi, yeye sio governor, yeye ni kiongozi wa taifa, yeye sio kiongozi wa county. Anazungumza kama kiongozi wa county.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli komavu zinazoibuliwa hapa na wakazi wa hapa wakiendelea kutetea maeneo kame nchini, maeneo hususan yanayodhaminiwa ama yanayodhaniwa kwamba ni maeneo yaliyotengwa. Wengi watakwambia ni maeneo yaliyotengwa, maeneo ambayo yamesalia nyuma kimaendeleo, na wanahoji kwamba endapo mfumo huo utakuwa unafikiwa, basi utakuwa ni ule wa kuathiri wafugaji na wakazi wa maeneo kame nchini, kwani idadi yao ipo chini na wanashinikiza mgao mapato au mfumo wa ugao mapato wa kuzingatia ukubwa wa maeneo bali si idadi ya wananchi. Niruhusu nilikunja jamvi hili kwako Rashid Abdalla.
Naam, huku suala la mgao kwa serikali za kaunti na kuja mashinani ukiendelea kuzua hisia mseto kati ya viongozi na vile vile wananchi katika pembe zote humu nchini. Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana na baadhi ya wenyeji ili waweze kutuelezea maoni yao ni yapi kuhusiana na suala hili, haswa one man one vote one shilling linakuwa namna gani na maoni yao ni yapi kuhusiana na swala hili. Na ningependa tu tuanze na wewe moja kwa moja, uanze kwa jina na utuambie wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na mjadala huu.
Kwa majina ni Silas Kamosi, pia ni mkaaji wa Nyamira, bado nyumbani ni nyumbani hapa Nyamira. Ningependa kusema kwamba hii maneno ya one vote one shilling one man, hiyo ningependa kuambia ndugu yangu ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua, hii Kenya ni ya Kenya, ya wananchi wote wa Kenya. Na mambo ingine ni kama unatumika na huyo Ruto ambaye ndio rais wetu pia, ulete hiyo maneno ndio tusahau maneno ya finance bill. Lakini Mungu naye ni nani? Ametupea Okiya Omtatah na mwingine anaitwa Magare. Watakimbia kotini na hiyo maneno ya finance bill itakwama na hapo. Sasa Wakenya mahali tumefikia, tutakuja mpaka State House na tumeamua sasa. Kenya tumejipanga sasa. Ulisema Wakenya wajinga wamekwisha na tumekwisha wajinga.
Kwa siku mingi. Ili suala la one man one vote one shilling lilipokuja miaka miwili huko nyuma, huyu huyu naibu wa rais alilipinga wakati huo akiwa upinzani, akimpinga aliyekuwepo rais wa wakati huo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa sasa siasa zake zimeanza kuyumba, ameona arejee nyumbani aweze kuleta jamii yake pamoja, na anaanza kusema maneno ambayo labda yatawafurahisha wakaaji wa Mount Kenya, lakini wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo serikali iliyoko imesahau wa Kenya, imesahau jambo lililowapeleka uongozini. Sasa hivi wakaaji wa counties, county government workers hawajapokea mshahara wa miezi miwili.
Hili jambo la ugavi wa rasilimali ni jambo la utata sana. Wakitumia hii one man one shilling one vote, hiyo inawafaidi watu ambao ni wachache katika nchi hii, ambao wako eneo moja pekee la nchi hii. Lakini sababu tuko na wachanganuzi wa economics pale juu, wanafaa watumie ile matrix ya mseto, ile ambayo inahusisha distance ya kilomita na nambari ya watu katika eneo moja. Tunaomba hii serikali, kila mmoja wa Wakenya, sisi wote tuwe watu wamoja, tuko na equality, tuwe na ile usawa ambayo inahitajika ili pesa igawe kwa kila eneo vile inavyotakikana.
Formula ambayo Deputy President anajaribu kutupatia kama Wakenya ya one man, one vote, one shilling is a backward formula. I want to tell him that that is retrogressive thinking, especially coming from a leader of his position as a deputy president. One thing he needs to remember is that there are other clans or other Nchi zingine, sehemu zingine za nchi kuna wale watu ambao predominantly wako na low populations. How will these people benefit from the formula that you are giving us? So we want to tell you that as Kenyans, we are not ready for that formula. We will not be party to that formula. And any time that formula is introduced to this country, we will mobilize. We will mobilize, and we will mobilize our people properly so that we get back to the streets once more and demand that justice must be done to all parts of this country.
Kusema kweli ni jambo ambalo linadhalilisha Wakenya wengi, linafurahisha Wakenya wachache. Ukiangalia ambaye analeta jambo hili ni naibu wa rais ambaye alipigiwa kura hadi hapa nyumbani Nyamira, lakini suala analoleta la one man one shilling one vote linafaidi Mount Kenya region. Kenya tuko na region 8. A deputy president unaleta kitu yenye inafaidisha one region ambayo ni region yenyu. Sisi kama wananchi wa Kenya we are very disappointed juu ya hii mambo. We are very disappointed, na hivi karibuni hata kama hatuna ambaye atatuongoza kwa maandamano, sisi wa Kenya tutajiongoza sisi wenyewe. We are fed up na hizi vitu.
Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, na takriban kila mmoja akiweza kupinga ugavi wa rasilimali za nchi kwa kutumia ule mfumo wa one man one vote one shilling, ukiweza kuomba serikali iweze kuzingatia sio tu wingi wa watu ila tu kuona kwamba ni wapi hela hizi zitawafaidi Wakenya wote kwa jumla. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Na mtazamaji, Duncan Bundi, na kabla Duncan Bundi ilikuwa ni Baraza Boniface, na pia hapo baadaye ilikuwa mapema ilikuwa ni Crispin Otieno. Mkapata maoni mseto. Na nafikiri tumeweza kuelewa kwamba maeneo ambayo watu ni wengi wamejitokeza na wakasema hapo ndipo, na kuna maeneo mengine watu wakasema kwamba hapo si sawa. Na kile kilichopo ni kwamba kama sikosei mwaka 2020 na ile tume ile ya ugavi wa rasilimali, nakumbuka wakati huo CRA, wakati huo kulikuwa na mjadala kama uliweza kuibuka kuhusiana na mapato ya kitaifa, na wakati huo rais aliyekuwa madarakani Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, naibu wa rais William Samoei Ruto wakazungumza, waliweza kuyazungumza, na inaonekana labda pengine hoja ambayo takana tuianzishe ni je, wakati umefika tukae chini tupige msasa mfumo huu wa ugavi wa rasilimali Kenya, mbali na haya mapendekezo, wakati umefika. Na tukisema wakati umefika inamaanisha tutaweza kutumia pesa kutafuta njia sawa wakati tunahitaji pesa kuboresha maisha katika nchi yetu ya Kenya. Tunafanyaje?
Kweli hapo Rashid, ni changamoto hizo zote. Kitu kwanza mimi ningependa kujibu juu ya wale waliotangulia kuongea kuhusu mambo ya basari. Mgao ambao sasa uko ni mara mbili. Kuna mgao ambao ni wa constituency, kuna na mgao wa county. Na katika hiyo migao yote kuna vote ya basari. Na katika migao ukiangalia zile sehemu ambao kuna constituency nyingi wanapata mgao mwingi. Kwa hivyo kuna advantage. Sijui ni kwa nini watu wanalia wakisema wale ambao ni wachache wanapata basari mingi, wale ambao na basari inatolewa kulingana na maeneo. Na? Kwa hivyo mi naomba viongozi wajaribu kuelimisha watu wao kwenye maeneo, wawaelezee kwamba basari haitoki kwa mbunge peke yake, inatoka na kwa county pia, hata kwa national pia kuna basari. Unaona? Kwa hivyo hii maneno ya basari isiwe ni kigezo ambacho kitakuja kuletwa kusemekana kwamba basari ndio inafinya watu maeneo, ndio sababu pesa haifiki mashinani, watu hawatosheki. Hii ni sehemu moja ndogo sana na inaweza kurekebishwa.
Naam, na kuna taswira imejitokeza pale kwamba wananchi wenyewe wana ile imani ya kwamba sisi ndio tulitengeza serikali na sisi ndio wengi, kwa hiyo tunahitaji kupata kipato. Nafikiri umeweza kusikia kwa kauli zao.
Nimewasikia.
Hiyo imekupa picha gani?
No, hiyo picha ni perception ya kwamba wao ndio wanaunda serikali, lakini serikali haiundwi na kabila moja. Serikali inaundwa na makabila yote. Hivi sasa mi natakupa mfano wa Moi. Wakati wa Moi hakupata support ya Central and he ruled this country for 27 years bila support ya Central. Kwa hivyo haimaanishi wao ni wengi wanaweza kuchukua serikali na wapate mgao mkubwa kuliko mtu mwingine. Mgao Ni ile pesa ambayo imekusanywa na serikali. Haimaanishi imetoka kwa ushuru wa watu binafsi, ni ushuru wa eneo bunge, ni ushuru wa jimbo, ni ushuru wa region. Ikiwa ni kuangaliwa mambo ya kugawanywa, kuna vitu vingi zinafaa kutathminiwa. Tutathmini hili jimbo linaleta nini, hili jimbo linaleta kitu gani? Kulingana na wingi wa watu kunatolewa nini hapa na hapa kunatolewa nini? Kwa sababu hata ukisema ni ule ushuru tunaolipa sisi, si ushuru mwingi kuliko ule ushuru ambao unatoka kwa majimbo. Unaona? So kitu muhimu ni kutafute formula ambayo kwamba itawapatia haki na usawa kwa kila Mkenya popote alipo. Unaona? Na hiyo ni jambo ambalo kwamba linataka kabla hatujasema twendeni tukabadilishe katiba, kwanza tuwe tumepata formula ya kututosheleza.
Sisemi kitu. Na je, nyinyi kama maseneta sasa hivi wananchi wanawatizama, mmesikia maoni yao, ni pande mbili na wana haki ya kutoa maoni. Kuna wengine wamesimama kidete na matamshi na mapendekezo ya naibu wa rais. Kuna baadhi wanasema si sawa na kwa aiba ya kiti chako haufai kutoa matamshi kama hayo. Nyinyi kama seneta ndio ambao watu wanawatizama, maana ugatuzi uko katika mfuko wenu. Mna lipi ambalo mnakusudia kulifanya kuanzia sasa katika majukumu yenu ili kuzungumzia ile hoja? Hamwezi sema kwamba yale ni mapendekezo hatuwezi kuyazungumzia. Kuna haja ya nyinyi kujadili hili swala na kujua kama kumekuja hoja hizi, labda kuna sababu zimechangia, mchukue sababu zile, mchukue sababu za upande mwingine, ili tuangalie tunakwenda katika mfumo gani. Lakini je, kipindi hiki ni kipindi cha kuzungumza namna ya kugusa katiba kweli?
Niseme hivi, kwa sasa nchi ya Kenya iko na tabu nyingi sana, na kama ni kubadilisha katiba sasa hivi kupitia kwa referendum, inamaanisha ni gharama kubwa sana kwa nchi ya Kenya. Na nimesema ya kwamba kama wakati Rais Kibaki aliendesha serikali, watu wengi walihisi usawa. Inamaanisha uongozi unachangia pakubwa sana jambo la kuhakikisha kwamba kila sehemu ya nchi imeridhika. Tukipeleka ile fedha ya kufanya watu wawe na usawa, ile equalization fund vizuri, watu ambao wameumia sana kama Samburu ama tuseme sehemu mbalimbali za nchi, Wajir na kwingine ambako unajua hata ukichimba maji saa ingine inapotea ipo, lakini kuna kwingine unachimba maji inapatikana rahisi na kwa gharama kidogo. Kwingine mswada ulikuja bunge ya kwamba hata ile mali ukichimba, waziri wa maji akijibu swali kutoka Wajir, kwingine unachimba unapata ni kidogo sana na gharama imeingia. Kwa hivyo mjadala huo wa kuhakikisha usawa wa nchi, mbunge ni muhimu sana, bunge la kitaifa na bunge la seneti kuhusu haya maneno. Na wale wabunge umechagua wewe mwananchi, manake umesikia wananchi wakisema ndio wako na nguvu, na ni ukweli. Wananchi ndio wanachagua mbunge, ndio wanachagua rais, na ndivyo uchaguzi unakuwa kwa miaka 5. Ndio mtu akikuendesha vibaya usimrudishe pale mbunge. Kama ni msaliti, akifika Nairobi akinunuliwa, anasahau ile shida ilimtuma Nairobi kwa bunge kutoka kwa wananchi wake. Unajua mlima wa Kenya uko na watu wengi kama vile Kisii na Nyamira wako na watu wengi. Lakini umesikia watu ambao wako Kisii na Nyamira wakipinga pale wakisema kwanza ndio usafiri kutoka Nairobi ndio ufike Kisii ama Nyamira ni gharama kubwa. Umelipa kodi mpaka umekuwa sawa na ule mtu ameenda safari kidogo. Kwa hivyo tuangalie yale mambo yote na tuhakikishe maoni ya wananchi ni muhimu na maoni ya wataalamu ni muhimu. Lakini ili pahali Kenya imefika sasa, mtu mmoja anasema na ananunua watu wanamuunga mkono, na mbunge inakuwa ni kama tu rubber stamp ya kukubali mambo ambayo yametoka kwa serikali kuu.
Hiyo ndio shida.
Kwa hivyo pia mbunge afanye ile kazi alichaguliwa ya kutetea wananchi wa kwake, ya kuhakikisha wananchi wa kwake wamepata haki. Kama mbunge wako akifika Nairobi ananunuliwa, seneta wako ananunuliwa, umwangalie, usimrudishe pale tena. Na sana sana wa Kenya tuerefuke. Wakati wa kura ambayo inakuja tujitayarishe. Kukosa kupiga kura Ni kuchangia pakubwa serikali mbaya na ya kuendeshwa vibaya. Kwa hivyo wale wa Kenya milioni 7 kupiga kura saa hii wajitayarishe, wahakikishe wamepiga, ndio waamue pia sauti yao isikike. Na wale tuko sehemu mbalimbali za nchi tujue kwamba hakuna mtu atakuwa rais kwa kabila moja Kenya. Hakuna mtu atakuwa rais kwa kabila mbili ama kwa sehemu kidogo. Maanake pia kuna zile kaunti 24 ambazo zinachangia. Hivyo basi zile kaunti ziangalie ni nani ataendesha nchi ya Kenya kama vile Mwai Kibaki aliendesha nchi, wananchi wote wakasikia furaha, wale wako Mombasa wakasikia wako sawa, wale wako Kilifi wako sawa, wale wako Turkana wakajihisi tumefikiwa na kitu, wale wako Samburu, Mandera na kwingine wakajihisi tuko sehemu ya nchi moja. Hivyo umoja wa nchi ni muhimu sana, usawa wa nchi muhimu, na hiyo ndio naomba wananchi, maanake nimesikia maoni yao na wananchi ni werevu sana, wanajua ni nini inaendelea.
Naam.
Tuerefushe wananchi wengine. Ukikuja kupiga kura usipigishwe kikabila, tuangalie ule mtu anaweza aminika na Wakenya wote, ndio tuanzie hapo kabla hatuja sasa leta mswada wa kubadilisha katiba tena, ambao ni gharama kubwa, na sasa hivi wananchi wameumia sana, pesa hamna.
Naam. Songa mbele. Naam, bila shaka nafikiri ameweza kuzungumza, kuna funzo ameweza kutupa. Anasema wakati tunalaumu kwamba tunasema tunalaumu maseneta, tunalaumu wabunge, tunalaumu nini, amesema tuwe mstari wa mbele wakati mwingine kuangalia hawa ndugu zetu ambao tunawatwika majukumu haya, ni watu wa sampuli gani kimaadili na kimenendo. Lakini aliwariwa alikuwa bungeni, nitamuuliza baadaye anyambie, je, watu hubadilika kwa majengo ya bunge ama watu hubadilishwa na neno mheshimiwa? Nitakuja kumwambia, manake ashakuwa bungeni na tuambia shida iko wapi baada ya mdusi.